Mheshimiwa Spika, mnamo tarehe 5 mwezi Mei mwaka huu katika kikao cha 16 cha mkutano wa 17 wa bunge letu hili la 12, waheshimiwa wabunge walijadili kuhusu ongezeko la bei za mafuta nchini na kutoa ushauri, maoni na mapendekezo mbalimbali. Baada ya mjadala huo, Mheshimiwa Spika uliyetoa maelekezo kwa mujibu wa kanuni ya 56 ya kanuni za kudumu za Bunge kwamba waziri atoe kauli rasmi bungeni kuhusu hatua za kupunguza athari za kupanda kwa bei ya mafuta nchini. Mheshimiwa Spika, kabla ya kuendelea, napenda kuwajulisha kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alituita wasaidizi wake tukiongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, akatuweka kitako usiku mkubwa, akatuzungumza na sisi, akasema mengi, akaongea kwa uchungu mkubwa, akaonyesha masononeko. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, katika mazungumzo yetu tuliyofanya, alielezea kuguswa kwake na kusononeka kwake na juu ya kupanda kwa gharama za mafuta nchini na gharama za bidhaa mbalimbali, na akasema kwamba hata kama bei ya mafuta duniani iko juu, hata kama takwimu na namba zinaleta mantiki, lakini tutangulize utu na huruma kwanza katika kulishughulikia jambo hili. Mheshimiwa Spika, bila shaka kwa wale waliomtazama jana akizungumza na taifa kwenye television watakuwa wameona utu, imani na kujali kwake katika uso na sauti yake. Isingekuwa uungwana wake wa kuheshimu mamlaka na mipaka ya Bunge, kauli hii ninayoitoa leo angeitoa jana muda ule ule. Lakini akaniambia kwamba maadamu Bunge lilikuelekeza wewe uwasilishe taarifa, basi busara ya kiuongozi inataka Bunge lisikie taarifa hii kutoka kwako. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nimetumwa hapa kuja kwenu leo kuwaletea habari njema. Mheshimiwa Spika, kabla sijatoa habari hizo na sijafikisha ujumbe huo na kueleza hatua ambazo serikali zinachukua katika kushughulikia jambo hili, naamini kwamba ili kuongeza uelewa na kujenga muktadha wa jambo lenyewe, basi ni vema nikaeleza kuhusu mwenendo wa bei za mafuta katika soko la dunia pamoja na kutoa mnyambulisho wa gharama zinazojumuishwa katika kupiga hesabu ya bei ya mafuta kwenye pampu. Mheshimiwa Spika, kama inavyofahamika, nchi yetu haina visima vya mafuta wala mitambo ya kuchakata mafuta ghafi. Kama zilivyo nchi nyingi duniani, sisi ni wapokeaji wa bei. Sisi ni wapokeaji wa bei. Kwa maana hiyo ni wahanga wa bei za mafuta duniani. Mheshimiwa Spika, kwa mfano, kwa mafuta ya dizeli, mchango wa bei katika soko la dunia kwenye bei ya mwisho ya mlaji ni asilimia 64. Mheshimiwa Spika, kwa kiwango kikubwa uzalishaji na matumizi ya mafuta hutegemea matukio ya kiuchumi na kisiasa, hasa kwenye mataifa yanayozalisha mafuta na kwenye mataifa yenye uchumi mkubwa duniani. Mfano wa matukio ya aina hiyo ni kama vile vizuizi vya mauzo ya mafuta vilivyowekwa na nchi za Kiarabu mwaka 73, Arab Oil Embargo, Mapinduzi ya Iran ya mwaka 79, vita kati ya Iraq na Iran mwaka 80, vita kati ya Iraq na Kuwait mwaka 90, pamoja na mdororo wa kiuchumi duniani mwaka 2008 2009, lakini pia na vuguvugu la mabadiliko ya kisiasa katika nchi za Kiarabu, yani Arab Spring mwaka 2010 na 13. Matukio haya kama tunafahamu yaliathiri uzalishaji wa mafuta duniani na kusababisha mahitaji ya mafuta kuwa makubwa kuliko uzalishaji na hivyo kusababisha bei za mafuta kuongezeka. Mheshimiwa Spika, kwa mfano wakati huo hasa wa vuguvugu la Arab Spring, bei ya mafuta duniani ilifikia dola 126 kwa pipa kwa mwaka 2012, hivyo kupelekea bei ya petroli kwa mfano hapa nchini kwa mwezi Aprili mwaka 2012 kufikia shilingi 2231 kwa lita, ambayo ni sawa na shilingi 3121 kwa thamani ya shilingi za sasa kwa mujibu wa wataalamu wa Benki Kuu. Hii bei iliyofikiwa mwaka 2012 ni sawa na bei ya petroli ya sasa. Mheshimiwa Spika, vile vile bei ya mafuta duniani ni nyenzo na silaha ya kiuchumi ya nchi zinazozalisha mafuta ambao zimeunda umoja wao unaitwa Oil Exporting Countries, OPEC. Mheshimiwa, Organization of Petroleum Exporting Countries, OPEC. Mheshimiwa Spika, nchi hizi kuna nyakati kwa makusudi kabisa hupunguza uzalishaji wa mafuta chini ya uwezo walionao wa kuzalisha ili bei za mafuta wanayoyauza zisishuke na kuathiri mapato yao. Mheshimiwa Spika, mwaka 2020 kama wote tunavyofahamu, palitokea mlipuko wa ugonjwa wa korona ambapo nchi nyingi zilisitisha shughuli za kiuchumi na kijamii na zikaenda kwenye kitu kinaitwa lockdown. Hii ilipelekea kupunguza matumizi ya mafuta. Kutokana na kupungua kwa mahitaji ya mafuta, uzalishaji wa mafuta nao ukasimama. Shida ya kusimama kwa uzalishaji haikuonekana sana kwa sababu pia shughuli za kiuchumi nazo zilisimama. Katikati ya mwaka jana wa 2021, dunia ilipopata chanjo na kuanza kufunguka, kasi ya uzalishaji wa mafuta haikuendana na kasi ya kufunguka kwa uchumi wa dunia. Kwa hiyo kukawa na uhaba mkubwa wa mafuta na tukaanza kuona ongezeko la mafuta hata hapa nyumbani. Wakati huo huo wa korona, nchi za Urusi na Saudi Arabia ambao ni wazalishaji namba 2 na namba 3 wa mafuta duniani, baada ya ugomvi wao kuhusu kiwango cha uzalishaji, zilifikia makubaliano ya kupunguza uzalishaji wa mafuta kwa makusudi. Kutokana na makubaliano hayo ambayo pia yalizihusisha nchi za OPEC na baadaye kutokana na dunia kufunguka baada ya janga la korona kuanza kufifia, bei za mafuta hata hapa nyumbani zilipanda kwa kasi kubwa. Kwa mfano, kwa lita ya petroli ilipanda kutoka shilingi 1520 mwezi Juni 2020 hadi kufikia shilingi 2511 kwa mwezi Septemba 2021, ambalo ni ongezeko la zaidi ya shilingi 1000 katika kipindi kifupi. Mheshimiwa Spika, ili kupunguza makali ya ongezeko la bei za mafuta nchini, mnamo mwezi Oktoba mwaka 2021 serikali ilichukua hatua mbalimbali za kupunguza tozo zifuatazo. Kwanza, tuliondoa tozo ya matumizi ya miundombinu ya bandari wharfage iliyokuwa inalipwa kwa mamlaka ya bandari. Pili, serikali iliondoa tozo ya kuchakata nyaraka za forodha, yani customs processing fee, inayolipwa kwa mamlaka ya mapato Tanzania. Tatu, serikali ilipunguza tozo ya kupima na kuthibitisha viwango vya mafuta vinavyopokelewa nchini iliyokuwa inalipwa kwa wakala wa vipimo Tanzania WMA.
Nne, serikali ilipunguza tozo ya kupima na kuthibitisha ubora wa mafuta iliyokuwa inalipwa kwa TBS. Tano, serikali ilipunguza tozo ya wakala wa meli inayolipwa kwa shirika la wakala wa meli, yani TASAC. Na sita, serikali ilipunguza tozo kwa ajili ya kudhibiti wa biashara ya mafuta, regulatory levy, iliyokuwa inalipwa kwa EWURA. Mheshimiwa Spika, zaidi ya tozo hizo, serikali pia iliondoa tozo ya huduma, service levy, kwa wafanyabiashara wa jumla waliokuwa wanalipa kwa halmashauri au manispaa za Dar es Salaam, Tanga na Mtwara. Hizi ni manispaa zenye bandari za kupokelea mafuta na maghala ya kuhifadhi mafuta. Vile vile serikali ilipunguza gharama za kuweka vinasaba kwenye mafuta. Mheshimiwa Spika, kufuatia hatua hizi zilizochukuliwa mwezi Oktoba 2021, tozo zilipunguzwa kwa jumla ya shilingi 29 na senti 38 kwa lita ya petroli, shilingi 30 na senti 5 kwa lita ya dizeli na shilingi 26 na senti 99 kwa lita ya mafuta ya taa. Mheshimiwa Spika, hatua hii ya kupunguza tozo hii, maana yake ni kwamba serikali haitakusanya takriban shilingi bilioni 102 kwa mwaka, lakini na hivyo kutoa unafuu kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, wakati tukiwa katika mategemeo ya manufaa ya hatua hizi zilizochukuliwa na serikali mwaka mwezi Oktoba 2021, miezi miwili baadaye, yani Disemba, palianza kutokea tetesi na hofu ya vita kati ya Urusi na Ukraine. Hofu hii ya vita ilifanya wafanyabiashara wa mafuta duniani kuamini kwamba kungetokea uhaba wa mafuta kwa kuwa Urusi ni nchi ya pili kwa uzalishaji wa mafuta duniani. Matokeo yake, mahitaji ya mafuta katika soko la dunia yaliongezeka kuzidi uzalishaji. Vita ilipoanza tarehe 24 Februari 2022, bei za mafuta ghafi ziliongezeka kiasi cha kufikia kiwango cha dola za Kimarekani 100 kwa pipa. Mheshimiwa Spika, kutokana na vita hii, nchi za Ulaya ziliweka vikwazo vya kiuchumi na vizuizi vya manunuzi ya nishati kutoka Urusi. Kwa vikwazo hivyo, nchi za Ulaya zilianza kununua mafuta kutoka nchi za Uarabuni, mafuta ambayo sisi katika nchi zetu za Afrika ikiwemo Tanzania ndiyo ambayo tumekuwa tukiyategemea. Hali hiyo ikapelekea changamoto ya mafuta yaliyopo sokoni kutotosheleza mahitaji. Hali hii pia ilisababisha bei za mafuta kuendelea kuongezeka kwa kasi kiasi cha tarehe 7 mwezi Machi mwaka huu, bei ya mafuta ghafi kutoka Uarabuni ilifikia dola za Kimarekani 139 kwa pipa. Bei hii, Mheshimiwa Spika, haikuwahi kufikiwa katika kipindi cha miaka 14 iliyopita. Mheshimiwa Spika, ifahamike kwamba kwa mfumo wa uagizaji, uzalishaji na uchakataji wa mafuta ghafi, bei ya mafuta yanayoingizwa hapa nchini huakisi bei ya mafuta ghafi katika soko la dunia kwa miezi miwili iliyopita. Kwa hiyo bei kubwa ya mafuta tunayoiona katika mwezi huu wa Mei hapa nchini kwa sehemu kubwa ni kutokana na bei kubwa ya mafuta duniani mnamo mwezi wa Machi mwaka huu, bei ambayo kama nilivyosema awali haikupata kuonekana katika kipindi cha miaka 14 iliyopita. Mheshimiwa Spika, ukiacha ongezeko la bei ya mafuta katika soko la dunia, gharama za kukodi meli za kusafirishia mafuta nazo zimeongezeka. Hii ni kutokana na kwamba bei ya mafuta yanayotumika kwenye meli zimeongezeka na gharama za bima zimeongezeka kutokana na hatari ya athari ya vita, yani war risk premium. Pia kumekuwepo na uhaba wa meli kutokana na vikwazo vilivyowekwa na nchi za Ulaya kwa Urusi. Lakini pia Meli zilizokuwa zinategemewa kutuletea mafuta katika nchi zetu za Afrika sasa zinafanya masafa marefu zaidi kupeleka mafuta kwenye nchi za Ulaya. Vile vile, Mheshimiwa Spika, hiyo sasa imepelekea kupunguza upatikanaji wake wa meli katika soko la kwetu. Vile vile meli nyingi za Urusi zimeondoka kwenye biashara ya kusafirisha mafuta, hata yale mafuta yasiyokuwa ya Urusi, kutokana na vikwazo. Matukio ya namna hii, Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia ongezeko la bei za mafuta katika soko la dunia na ongezeko la gharama za uagizaji wa mafuta, bei za mafuta hapa nchini ziliongezeka kwa kiwango kikubwa mnamo mwezi Mei mwaka huu, yani mwezi huu, kufikia shilingi 3148 kwa lita ya petroli, shilingi 3257 58 kwa lita ya dizeli na shilingi 3112 kwa lita ya mafuta ya taa. Mheshimiwa Spika, bei hizi za mwezi huu zinajumuisha gharama zifuatazo. Kwanza, kuna gharama ya mafuta ambayo ni mafuta ya bei mafuta katika soko la dunia na gharama ya uagizaji wa mafuta ambayo inajumuisha gharama za usafirishaji, bima na faida ya mletaji mafuta, yani supplier. Katika bei za mwezi Mei, yani za sasa, gharama hizi zilikuwa kama ifuatavyo. Petroli, bei ya soko la dunia la petroli ilikuwa ni shilingi 1821 kwa lita na gharama za uagizaji ilikuwa ni shilingi 89 kwa lita, na hivyo gharama ya mafuta ya petroli hadi yanafika kwenye bandari ya Dar es Salaam kwa bei za mwezi huu ilikuwa ni shilingi 1910 kwa lita. Dizeli, bei ya soko la dunia ilikuwa ni shilingi 2088 kwa lita na gharama za uagizaji zilikuwa ni shilingi 54 kwa lita, na hivyo gharama za mafuta ya dizeli hadi yanafika kwenye bandari ya Dar es Salaam ilikuwa ni shilingi 2142 kwa lita. Mafuta taa, Mheshimiwa Spika, bei ya soko la dunia kwa mafuta taa ilikuwa ni shilingi 1917 kwa lita na gharama za uagizaji zilikuwa ni shilingi 135 kwa lita, na hivyo gharama ya mafuta taa mpaka yanafika kwenye bandari ya Dar es Salaam ilikuwa ni shilingi 2052 kwa lita. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Spika, bei inayotumika kushinda zabuni za kuleta hapa mafuta hapa nchini, yani premium, ambayo imezungumzwa sana, kwa kawaida huchangia asilimia kati ya 2 mpaka 7 ya bei ya mafuta katika vituo vya mafuta nchini, huku sehemu kubwa ya gharama ya bei ya mafuta ikiwa ni bei halisi ya mafuta yenyewe kwenye soko la dunia. B, Mheshimiwa Spika, kuna tozo za taasisi za serikali ambazo zinazungumzwa sana ambazo ni takriban shilingi 38 tu kwa lita, na hizo zinajumuisha zifuatazo: gharama ya matumizi ya bandari zinazolipwa kwa Mamlaka ya Bandari Tanzania ni shilingi 15 kwa lita. Tozo za huduma zinazolipwa kwenye halmashauri, yani service levy, shilingi 8 kwa lita. Tozo za udhibiti zinazolipwa kwa EWURA ni kati ya shilingi 3 na senti 20 na shilingi 5 na senti 50 kwa lita. Tozo katika biashara ya jumla na rejareja kwa ukaguzi wa miundombinu inayolipwa kwa Wakala wa Vipimo, Baraza la Mazingira NEMC, Wakala wa Usalama wa Afya Mahala pa Kazi OSHA na Kikosi cha Zimamoto, ambapo jumla yake ni shilingi 6 na senti 47 kwa lita kwa taasisi zote hizi. Lakini pia iko tozo ya huduma inayotolewa na Mamlaka ya Mapato Tanzania, Wakala wa Vipimo WMA, Shirika la Viwango Tanzania TBS na Shirika la Wakala wa Meli TASAC wakati wa kupokea mafuta, ikiwa ni shilingi 2 na senti 81 kwa petroli, shilingi 1 na senti 2 kwa mafuta dizeli na shilingi 6 na senti 68 67 kwa lita ya mafuta ya taa. Hizi zote jumla yake ni shilingi 38. Taasisi ni nyingi, lakini kiwango ni hicho. Mheshimiwa Spika, tatu, tunazo kodi za serikali katika mafuta ambazo kwenye petroli ni shilingi 920 na senti 65 kwa lita ya petroli, shilingi 800 na senti 13 kwa lita ya dizeli na shilingi 745 na senti 77 kwenye mafuta ya taa. Na hizi zinajumuisha yafuatayo. Kwanza, shilingi 186 kwa TANROADS, mfuko wa barabara, shilingi 177 kwa TARURA na shilingi 50 kwa maji vijijini. Pia tunayo shilingi ada ya mafuta shilingi 100 kwa lita ya petroli na dizeli na shilingi 250 kwa mafuta ya taa kwa ajili ya miradi ya kusambaza umeme vijijini REA. Lakini pia tuna ushuru wa forodha wa shilingi 379 kwa lita ya petroli, shilingi 255 kwa lita ya dizeli na shilingi 465 kwa lita ya mafuta ya taa. Lakini pia tunayo tozo ya maendeleo ya reli ambayo ni asilimia 1.5 ya gharama ya mafuta yaliyofikishwa Tanzania, yani CIF. Gharama hii hubadilika kila mwezi kulingana na gharama ya mafuta yanapofikishwa Tanzania. Kwa mwezi huu wa Mei, tozo hii ya maendeleo ya reli ilikuwa ni shilingi 68, shilingi 28 na senti 65 kwa lita ya petroli, shilingi 32 na senti 13 kwa lita ya dizeli na shilingi 30 na senti 77 kwa mafuta ya taa. Mheshimiwa Spika, nne ni gharama ya uendeshaji wa biashara ya jumla na faida ya wafanyabiashara. Naomba nirudie. Gharama ya nne inayoingia kwenye mafuta ni gharama za uendeshaji wa biashara ya jumla na faida ya wafanyabiashara hao ambayo jumla yake ni shilingi 161 na senti 18 kwa lita ya petroli, 160 na senti 67 kwa lita ya dizeli na shilingi 159 na senti 36 kwa lita ya mafuta ya taa. Na mwisho ni gharama ya uendeshaji wa biashara ya rejareja, wale wenye vituo, yani vituo vya mafuta, na faida ya wafanyabiashara hao ambao ni shilingi 118 kwa lita. Mheshimiwa Spika, kwa msingi huo, kwa bei za mwezi wa Mei 2022, tukichukulia dizeli kwa mfano, mchango wa gharama kwenye bei ya mwisho wa mlaji ni kama ifuatavyo. Bei katika soko la dunia ilichangia asilimia 63 bei ya sasa ya dizeli. Gharama ya uagizaji premium asilimia 2, tozo za taasisi asilimia 1, miradi ya barabara na maji asilimia 13 kama nilivyoitaja, ushuru wa forodha asilimia 8, miradi ya REA asilimia 3, kodi ya maendeleo ya reli asilimia 1, gharama za uendeshaji kwa wafanyabiashara wa jumla asilimia 5 na gharama za uendeshaji kwa wafanyabiashara wa rejareja asilimia 4. Mheshimiwa Spika, kutokana na kuwa bei ya mafuta ghafi imeendelea kuwa juu, bei ya dizeli inaongezeka kwa kasi zaidi kutokana na uhaba wa mafuta hayo, kwa kuwa baadhi ya viwanda vya kusafisha mafuta ghafi ya dizeli refineries vilivyopo Afrika ikiwemo Ghana na Afrika ya Kusini kufungwa au kutegemewa kufungwa kutokana na viwango vya salfa katika mafuta ya dizeli kupunguzwa kutoka ppm 50 kwenda 10, wakati viwanda hivyo havina uwezo wa kuzalisha dizeli ya viwango vipya. Kwa maana hiyo kwamba nchi kubwa yenye uchumi mkubwa kama Afrika Kusini inayotumia mafuta mengi, sasa tunagombea soko la dizeli na nchi nyingi zaidi kuliko huko nyuma. Kwa maana hiyo bei za dizeli zinategemewa kuongezeka katika miezi inayokuja. Mheshimiwa Spika, katika mjadala wa bei za mafuta kumekuwepo na kulinganisha bei zetu, bei za nchi zetu na bei za nchi mbalimbali hasa majirani zetu. Mheshimiwa Spika, kulinganisha bei lazima kuendane na kulinganisha kila kitu kinachoingia katika bei. Kwa Kiingereza wanasema all things being equal, ikiwemo viwango vya kodi na tozo mbalimbali, gharama za kuendesha biashara ya mafuta, kama bei zilizowekwa mitandaoni huko zimejumuisha ruzuku au la, kama tarehe ya kutangazwa bei hizo ilikuwa moja, kama ulinganisho huo umetoka katika vyanzo rasmi na vya kuaminika, pamoja na mambo mengine mengi. Mheshimiwa Spika, sisi kama nchi tumeweka kodi ya shilingi zaidi ya 900 kwenye kila lita ya petroli ili tujenge barabara vijijini, tupeleke umeme vijijini, tupeleke maji vijijini, tujenge reli, tukarabati barabara zetu za kitaifa na tusomeshe watoto wetu bila kulipia karo. Kupanga ni kuchagua. Pamoja na kwamba bado kila kitu kikipimwa sawa, all things being equal, bado bei zetu ni nzuri kuliko nchi nyingi, lakini tukilinganisha bei tuzingatie kwamba tuliamua kufanya kodi katika mafuta kama chanzo kikubwa cha mapato ya kusukuma maendeleo ya nchi yetu hasa vijijini. Mheshimiwa Spika, kama nilivyoeleza awali, mwezi Oktoba mwaka 2021 serikali ilipunguza tozo za taasisi za serikali na sasa hivi tozo hizo zimebaki kuwa shilingi 38 tu kwa lita. Punguzo zaidi la tozo hizi haliwezi kuleta ahueni inayostahili ya bei ya mafuta kama inavyotegemewa kutokana na kuendelea kupanda kwa kasi kwa bei ya mafuta. Hata hivyo, sisi kama serikali tutaendelea kulitazama jambo hili, kuendelea kufanya utafiti kuhusu ulazima wa tozo hizi, kuona kama taasisi hizi zinaweza kupata fedha katika vyanzo vingine kuliko katika mafuta. Na hilo tutalizungumza katika bajeti zetu zinazokuja. Hivyo, kwa kuzingatia hilo kwamba bei ya mafuta inaenda kwa kasi, tozo za taasisi ni ndogo, pesa nyingi tumezipanga kwenye vitu tunavyovitaka vya maendeleo. Kutokana na hivyo, serikali ilianza taratibu za kuchukua mkopo wa masharti nafuu kutoka Benki ya Dunia na kutoka Shirika la Fedha Duniani IMF kwa ajili ya kuweka ahueni kwenye bei za mafuta na bidhaa nyinginezo zinazogusa maisha ya Watanzania. Mchakato wa kuchukua mkopo huu uko mbioni kukamilika na ahueni ya kupanda kwa bei ya mafuta na bidhaa mbalimbali itapatikana kutokana na mkopo huu katika mwaka ujao wa fedha. Mheshimiwa Spika, hata hivyo, kutokana na mahitaji ya wananchi, kutokana na maoni, ushauri na mapendekezo ya waheshimiwa wabunge, kutokana na maelekezo ya chama chetu cha Mapinduzi, kutokana na ujasiri wa rais wetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo kwamba mwaka ujao wa fedha ni mbali kusubiri ahueni hii, na akaelekeza kwamba ahueni itafutwe haraka zaidi. Mheshimiwa Spika, katika kipindi hiki Mheshimiwa Rais ameelekeza katika kipindi hiki kabla hatujafikia mwaka mpya wa fedha, serikali ijibane, ijinyime na zitolewe shilingi bilioni 100 kwa ajili ya kupunguza bei za mafuta hapa nchini. Kwa hiyo serikali imeamua kutoa shilingi bilioni 100 sasa kwa ajili ya kutoa ahueni kwa bei ya mafuta. Mheshimiwa Spika, ruzuku hii inatolewa kwa kupunguza matumizi ya serikali katika kipindi kilichobaki cha mwaka huu wa fedha. Kutolewa kwa ruzuku hii hakutagusa miradi ya maendeleo ambayo inaendelea. Mheshimiwa Spika, hii nafuu ya shilingi bilioni 100 ni nafuu ya kipindi cha mpito kuelekea kwenye mwaka mpya wa fedha, ambapo nafuu nyingine inayotokana na mikopo niliyoelezea awali itakuja katika mwaka ujao wa fedha na itaelezwa kwa kina zaidi na Waziri wa Fedha katika bajeti ya serikali ya mwezi ujao. Mheshimiwa Spika, ruzuku hii ya shilingi bilioni 100 itatolewa kwa ajili ya kupunguza bei za mafuta kuanzia tarehe 1 Juni mwaka 2020 kama alivyoeleza Mheshimiwa Rais jana. Hii inatokana na kuwa wafanyabiashara kwa mfumo wa biashara ya mafuta, wafanyabiashara wa jumla wamekwisha lipia gharama ya mafuta ambayo imejumuishwa kwenye bei, na wafanyabiashara wa mafuta katika vituo wamekwisha kununua mafuta kwa bei inayotumika sasa. Mheshimiwa Spika, hatua nyingine zisizo za kifedha zinazochukuliwa na serikali ni pamoja na hizi zifuatazo. Kwanza, tumezingatia maoni na ushauri na mapendekezo ya waheshimiwa wabunge ya kuruhusu watu wenye uwezo wa kuleta mafuta kwa bei nafuu kufanya hivyo.
Mheshimiwa Waziri, kengele ya pili imeshagonga. Kwa hivyo ili uweze kumalizia haya maelezo yako na kuongeza dakika 7 umalizie.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika. Wizara imekamilisha taratibu kwa ajili ya jambo hilo na mipango hii ikileta matokeo yanayotarajiwa, bei za mafuta zinaweza kuanza kupungua zaidi kuanzia mwezi Agosti 2022. Pia serikali tayari imekamilisha utaratibu wa kuanzisha mfuko wa kuhimili bei za mafuta, yani Fuel Prices Stabilization Fund. Tatu, tumekamilisha utaratibu wa kuanzisha hifadhi ya mafuta ya kimkakati, yani National Strategic Petroleum Reserve, na marekebisho ya kanuni kwa ajili hiyo yamekwisha fanyika. Jambo hili litatuwezesha kupata unafuu wa bei za mafuta siku zijazo katika vipindi kama hivi. Lakini pia tumekamilisha utaratibu wa kuwa na kituo cha mafuta Petroleum Hub, na ndani ya mwezi huu serikali itakamilisha makubaliano ya kujenga maghala makubwa ya kuhifadhi mafuta kwa ajili ya kuuzwa nje ya nchi kulingana na uhitaji. Mheshimiwa Spika, tano, tayari tumeshaanzisha upokeaji wa mafuta katika ghala moja, single receiving terminal, kupitia maghala ya TIPER ili kupunguza na kuondoa gharama za meli kusubiri na kuchukua muda mrefu, hivyo kuongeza bei za mafuta. Hatua hii inaendana na kuyafanya maghala haya kuwa custom bonded warehouses ili kushamirisha biashara ya mafuta yanayokuja nchini na yaenda kwenye nchi nyingine. Pia tunaiongezea uwezo TPDC ili iweze kufanya biashara ya mafuta ambapo mara ya mwisho ilifanya shughuli hiyo miaka 20 iliyopita. Na mwisho, tunaimarisha utendaji na weledi wa taasisi za serikali zinazoshughulika na biashara ya mafuta ikiwemo EWURA na wakala wa uagizaji wa pamoja wa mafuta. Mheshimiwa Spika, hatua hizi zitafafanuliwa kwa kirefu na waheshimiwa wabunge watapata fursa ya kutoa maoni na ushauri wao katika hotuba ya bajeti ya Wizara ya Nishati wiki 3 zijazo. Mheshimiwa Spika, bunge lako litakuwa limebaini changamoto ya foleni na vurugu katika vituo vya mafuta katika nchi nyingine kutokana na uhaba wa mafuta, pamoja na changamoto ya bei, jambo ambalo sio letu peke yetu. Usimamizi wa sekta ya mafuta hapa nchini, hasa katika kipindi hiki kigumu, umekuwa wa utulivu na wa umakini. Hii sio kwa sababu ya ajali, bali ni kwa jitihada za makusudi za serikali kwa ushirikiano wa sekta binafsi. Bei za mafuta kupanda ni janga, lakini hatari kubwa zaidi hata kwa usalama wa nchi ni pale mafuta yanapokosekana. Sisi kama nchi hatujafikia huko kwa sababu ya jitihada za serikali. Leo tunavyozungumza, tunayo pamoja na sheria yetu kututaka tuwe na mafuta ya siku 15 za ziada, ndio kanuni. Lakini leo tunavyozungumza tunayo diesel ya kutosheleza, tunayo petroli ya kutosheleza siku 34, tunayo diesel ya kutosheleza siku 27, mafuta taa siku 81 na mafuta ya ndege siku 26. Zipo nchi ambazo zina diesel ya siku 4, ya siku 6, ya siku 7. Sisi tunayo ya siku 26. Hii sio ajali, ni usimamizi makini wa sekta. Mheshimiwa Spika, serikali inawapongeza wadau wa mafuta nchini hasa kupitia vyama vyao vya TAOMAC na TAPSOA kwa uelewa na ushirikiano wao na uvumilivu katika kipindi hiki. Pia naipongeza na kuishukuru sana Kamati ya Bunge ya Nishati na Madini kwa ushauri mzuri ambao imekuwa inautoa kwa wizara katika usimamizi wa sekta. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana wewe binafsi kwanza kwa mashauriano na uongozi wako kwenye jambo hili la usimamizi wa sekta, lakini pia kwa wewe kutoa fursa kwa Bunge kuchukua nafasi yake katika kusimamia na kuishauri serikali kwa jambo hili muhimu. Kipekee nimshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa uongozi wake na ujasiri wake wa kuchukua hatua ambazo tumezieleza hapo awali. Ni dhahiri kabisa kwamba yeye binafsi, serikali yake na chama anachokiongoza wanawajali wananchi na wanatoa majawabu kwa mahitaji yao. Binafsi namshukuru kwa kunipa miongozo na kunitia moyo na kunihimiza uvumilivu. Namwahidi Mheshimiwa Rais na kuahidi Watanzania kwamba tutaendelea kusimamia sekta hii kwa uweledi na uadilifu mkubwa. Namshukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa kunipa maelekezo mbalimbali na kwa wakati wote kuulizia mwenendo wa bei za mafuta na hatua tunazochukua. Namshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa usimamizi na maelekezo yake. Namshukuru Mheshimiwa George Simbachawene, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, kwa ushiriki wake kwenye swala hili. Namshukuru sana ndugu yangu Waziri wa Fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba kwa ushirikiano wake wa karibu wakati wote kwenye kushughulikia jambo hili. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, nawashukuru sana na kuwapongeza waheshimiwa wabunge kwa kusimama kidete kuwatetea wananchi wanaowakilisha na kwa dhamira yao ya dhati kuona kwamba sekta hii inasimamiwa kwa vizuri, inaendeshwa vizuri na nafuu ya bei inapatikana kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Waheshimiwa wabunge, kwa mujibu wa